Mtazamaji wa ASAM Online TV, habari. E bwana, leo ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndo tumeuanza mwezi wa Ramadhan, na unafahamu huu ni mwezi mwema kwa Waislamu na ni mwezi ambao una baraka ndani yake, kama unavyofahamu kwamba tumeamriwa kufunga kama walivyopita kabla yetu. Sasa tupo tunautumikia mwezi huu, na katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, ASAM Online TV imejizatiti katika kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba na mwezi huu kuwafikia wanajamii. Kama unavyofahamu sisi ni jamii, na leo basi tupo katika madrasa Jumuiya Tuzawiyatul Kadiria katika eneo hili hapa la Amani Gongo Store, na tumekuja hapa mazumuni kabisa kwenye kipindi cha Ramadhan Quiz. Bwana, ni kipindi maksus kabisa, tutakuwa tunatembelea sehemu tofauti tofauti kuuliza maswali na vitu kama hivyo. Na leo basi hapa nataka ni wa challenge kidogo wanafunzi wa madrasa hii Jumuiya Tuzawiyatul Kadiria kwa namna gani ambavyo wao bongo zao zinakamata na vitu kama hivyo. Na nyuma ya kamera ni Jabir Rizwan Kasim, mimi ni Musa Rashidi. Bwana, kubwa zaidi usiache kusubscribe, na ukisubscribe hapo itakuja alama kengele, kulike, kucomment pamoja na kushare, ili basi kuwa mtu ambaye pengine unaweza kupata video na taarifa zetu mbalimbali. Yes, basi hapa nitazungumza na wanafunzi kwa namna gani ambavyo wao bongo zao zilivyokuwa sawa na vitu kama hivyo, na tamani basi mwanafunzi wa kwanza angekuja, sio mbaya shehe ukaja hapa ili tuzungumze kwa namna ambavyo basi maswali ambayo mimi nipo nayo hapa nikupatie, ili basi tuweze kukupatia zawadi ambayo tutakuwa nayo. Na zawadi hizi shekhe umeziona? Ehe, kaa hapa basi, kaa hapa kwanza. Asalamu alaykum.
Salamu alaykum.
Nakusalimia wewe. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kaifa alhaluk sheikh?
Bikhair alhamdulillah, kaifa anta?
Shukran. Kwema?
Kwema.
Naona huko leo ni Ramadhani ya ngapi?
Ya kwanza.
Hongera sana, umefunga?
Ehe, nimefunga.
Safi sana. Bwana, umeziona hizi eh? Hizi ni nini hizi?
Juzuu.
Hizi ni juzuu eh? Ehe, sasa hizi ni juzuu na umuhimu wake unaofahamu ni kusomea, si ndio? Sawa sawa. Sasa mimi hapa nina maswali yangu. Kama utaweza kunijibia basi mimi nitakupatia moja hapa ili basi ikawe kama ufunguo kwako wewe, si ndio? Aya, sawa. Basi kwa kuanza, shehe, nataka hebu kaa hivi, simama kidogo kwa sababu wewe ni mfupi zaidi ya mimi. Shehe, angalia kamera pale. Sasa shehe, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani eh? Unaitwa mwezi mtukufu wa Lakini tuna miezi mitukufu
Ramadhani. minne,
tuna na siku tukufu.
Siku tukufu.
Kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani ndo huu tupo nao, tumeuanza leo hii. Tuna miezi mitukufu minne umeitaja hapo, ambao nitajie ni nakusaidia.
Rajab, Shaban, Ramadhan,
na Zulhijja.
Zulhijja.
Ehe, yes. Sasa nakusaidia tena. Tuna siku tukufu ambayo inaitwa Yaumul Jumaa.
Yaumul Jumaa.
Yes, sasa katika Mungu najua ametuwekea kila namna, yani ametupangia. Kuna mwanadamu mtukufu. Unamjua mwanadamu mtukufu? Ni nani?
Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Kuna miezi mitukufu ambayo imefuatana, lakini kuna siku tukufu ambayo nimekuambia nini? Ijumaa.
Ijumaa.
Sasa swali langu vile vile Mwenyezi Mungu akatuwekea saa tukufu. Nataka unitajie hii saa inaitwaje? Hii saa inaitwaje? Saa tukufu. Kuna mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna miezi mitukufu minne ambayo imefuatana, Zulkada, Zulhijja, na Muharram na Rajab vile vile, si ndio? Lakini tuna siku tukufu nimekwambia, kuna kiumbe mtukufu vile vile Mungu ametupatia saa tukufu. Hiyo saa ina jina lake, inaitwaje?
Saa.
Sheikh Tokome, asante sana. Yes, bwana, bado naendelea kuuliza maswali hapa vijana wa Jumuiya Tuzawiyatul Qadiria ili kwa namna gani basi wakipatia ili tuweze kuwapatia. Naomba Sheikh njoo hapa. Sheikh njoo. Sheikh njoo. Mimi sitaki nirudi na juzuu hata moja bwana. Dhamira yangu ni kuhakikisha kwamba hizi juzuu zote naziacha hapa katika madrasa Jumuiya Tuzawiyatul Qadiria, kwa sababu nikiacha itakuwa ina umuhimu mkubwa sana kwenu nyinyi, kwa sababu humu ndani mna maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Ehe. Sasa na mimi nalenga swali lile lile bwana. Tuna mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio tupo nao, si ndio? Tuna
Mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tuna miezi mitukufu vile vile ambao tunaifahamu ikiwemo Rajab, Muharram, Zulhijja na vitu kama hivyo. Tuna kiumbe mtukufu Mwenyezi Mungu ametupatia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tuna siku tukufu ambayo ni Ijumaa. Tuna saa tukufu vile vile ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Hii saa inaitwaje kitaalamu? Inaitwaje saa tukufu?
Saa tukufu.
Haya. Ngoja Sheikh. Sasa unamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alipewa utume katika jabali gani?
Jabal la
Jabal
la sallallahu alaihi wasallam.
Jabal la sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, unanitania bwana. Lipo jabari ambalo Mtume Muhammad amepewa utume. Haya, Sheikh, asante sana bwana. Ni challenge tu kwa namna ambavyo wanafunzi namna bongo zao zinavyokamata na vitu kama hivyo. Hiki ni kipindi maalum cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunawa challenge watoto jinsi gani kwa namna ambavyo wao wanavyoishika dini. Kama unavyofahamu, Mwenyezi Mungu ametueleza kwamba mbora wetu ni yule ambaye ana isoma Quran na kuifanyia kazi na vitu kama hivyo. Kwa sisi Asam Online TV tukaona kuna haja basi ya kuwapa challenge watoto, na leo tupo hapa katika madrasa tu Jumuiya Zawiyatul Qadiria, na dhamira yetu sio mbaya, dhamira ni nzuri tu kuwa challenge na vitu kama hivyo. Sheikh njoo. Njoo Sheikh. Hapa tazungumza na mwanafunzi mwingine ili tuweze na ili swali bwana, kwa namna ambavyo nitakavyotamani lijibiwe. Sheikh, swali langu umelielewa? Ambalo nimeuliza? Swali gani? Hebu jitambulishe kwanza, unaitwa nani Sheikh?
Hussein.
Hussein. Hussein nani?
Masudi Hamisi.
Hussein Masud Hamis. Unasoma sura gani?
Alhamdu.
Alhamdu. Swali langu umelielewa? Unalijua jibu lake? Unajua eh? Unajua? Haya basi, mimi nakupatia swali jingine. Hebu nisomee aya ya kwanza hiyo sura ambayo upo nayo, Suratul Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu akupe daraja inshallah. Asante sana. Basi na wewe utakuwa ni sehemu ya kwanza ambao utaondoka na zawadi hapa. Chukua hii juzuu na juzuu hii ipo Suratul Fatiha. Kwa utakuwa unasoma na sura nyingine ambazo walimu wako watakufikisha. Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri. Asante sana. Shukran sana. Yes, bwana, bado tupo tunawa challenge watoto katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hii ni Ramadhan Quiz ya Asam Online TV, na tupo hapa katika madrasa Jumuiya Zawiyatul Qadiria, ili basi kwa namna gani watoto wetu tunawapima pima kidogo hapa, na maswali ni ya kawaida tu, sio dhamira ya kuwakomoa, lakini ni kutengeneza tu ile mfumo fulani hivi, ili basi waweze kufahamu kwamba kile wanachofahamishwa na walimu wao kiweze kukaa hapa kichwani. Na mimi ni Musa Rashid kama nilivyokuambia, lakini yupo Jabir Rizwani Kasim nyuma ya kamera. Yes, sasa mimi nataka nitoe opportunity sasa hapa, atakayeweza sasa kunijibia lile swali langu la kwanza, wanafunzi, lile swali langu la kwanza yoyote tu, na nitampatia majuzuu tatu, kwa sababu atachukua nafasi za wanafunzi watatu, kwa sababu dhamira yangu mimi nilikuwa nitoe kila mwanafunzi juzuu moja. Sasa leo nitakupa juzuu tatu kinijibia swali langu. Hebu karibu hapa uniambie saa tukufu ambayo ndani ya Uislamu kwa namna ambavyo imetajwa, saa tukufu. Karibu Shah. Utaweza kunijibia eh? Nikupe juzuu tatu hapa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Naitwa nani?
Suleiman Kadir Suleiman.
Una miaka mingapi?
9.
9. Kule nyumbani una ndugu yako?
Ehe.
Yeye anasoma juzuni au msafuni?
Juzuuni.
Kuna ndugu na mwingine?
Aa.
Basi mimi nitakupatia juzuu tatu ukinijibia swali langu. Moja utampa mdogo wako na moja utachukua wewe. Kuna rafiki yako yote hapa?
Ehe.
Utampatia basi, umesikia? Haya. Haya, swali langu nafikiri umeelewa. Niliuliza tuna mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio hapa ambao tumewekewa, una fadhila zake na kila kitu chake. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu ametuwekea mtu mtukufu ambaye ndio mpenzi wetu, mtume wa daraja. Mwenyezi Mungu ampe kila laheri huko, tumsalie. Msalie kwanza bwana mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yes, haya. Lakini vile vile tuna siku tukufu ambayo ndio Ijumaa, si ndio? Tuna miezi mitukufu ambayo imefuatana ukiwemo tuliomaliza Rajab na vitu kama hivyo. Saa tukufu sasa mimi nataka unitajie ni saa gani na inaitwaje?
Saa tuliyojaba.
Saa?
Saa tuliyojaba.
Mashallah, jazakallah. Saatul ijaba au saa mustajab ambayo ipo hiyo, na tuliambiwa ipo katika siku gani?
Ijumaa.
Ijumaa, lakini Mwenyezi Mungu hajatuwekea muda gani, si ndio? Na tumeambiwa saa hiyo tukieleza shida zetu, tukipeleka shida zetu, Mwenyezi Mungu anatujibu, si ndio? Sawa sawa. Asante sana. Shukran Sheikh. Jazakallahu khair. Umesema unaitwa Sheikh nani?
Suleiman Kadir Suleiman.
Suleiman Haya basi, chukua juzuu zako hizi, zihesabu.
Kadir Suleiman.
Zifungue hapo, zihesabu, zibanue. Hiyo moja. Nani zikamate tu. Hizo ni za kwako.
2, 3.
Ehe. Nimekuambia moja utampa nani?
Ndugu yangu, rafiki yangu.
Mwingine? Iwe nyingine?
Mia.
Mashallah, Mungu akupe kila heri eh? Yes, mtazamaji wa Asam Online TV, saa tukufu kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea ni saa mustajaba ambayo tumeambiwa hii inapatikana kwenye siku ya Ijumaa. Ingawa Mwenyezi Mungu ametuwekea kama fumbo, hajasema ipo muda gani, lakini yote kwa yote ni kwamba mwanafunzi hapa ametujibu na amechukua zawadi za wanafunzi watatu, kwa sababu kila mwanafunzi anatakiwa apate majuzu moja, lakini kwa vile kwa namna ambavyo swali limewapa challenge kidogo, basi yeye amechukua juzuu za watu watatu. Hizi ni ripoti za Asam Online TV, lakini hii ni Ramadhan Quiz na tupo katika madrasa tu Jumuiya tu Zawiyatul Qadiria hapa katika eneo la Amani Gongo Store. Tunaendelea kwa challenge wanafunzi, na sasa basi nataka mwanafunzi yoyote ajitokeze mwenyewe. Mimi kwa huruma yangu basi nitampatia juzuu mbili kama swali ambalo nitakalomuuliza atalijibu mwenyewe tu ajitokeze, mimi simchague, mwenyewe tu ajitokeze. Kuna swali ambalo nipo nalo hapa na nitamuuliza ili basi akinijibu mimi nitampatia mbili. Sasa moja itakuwa ya kwake na nyingine sitampangia, atajua yeye kwa namna atakavyoipeleka. Aje mwanafunzi mwingine hapa, nina swali jingine ambalo nataka nimpatie, na maswali mingi sana. Asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Kwema?
Kwema.
Naitwa Ustaz nani?
Samir Juma Shabani.
Samir Juma Shaban. Unasoma sura gani hapa? Lakini umeshafika msafuni eh? Umeshafika msafuni. Hebu nitajie mama aliyemnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bi Aisha.
Bi Aisha. Kwa hakika. Mtume amenyonyeshwa na Bi Aisha.
Bi Halima.
Bi Halima, una uhakika? Una uhakika? Una uhakika? Bi Halima. Naona ukti anataka kukusaidia, njoo. Njoo hapo msaidie. Njoo msaidie. Ni Ramadhan Quiz mtazamaji wa Asam Online TV. Watoto wana challenge na vitu kama hivyo. Na leo ni Ramadhani ya kwanza. Somo imekupata unaonekana eh? Sogea hivi kidogo akusaidie. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kwema?
Kwema.
Haya, na kuweka hijabu yako vizuri hapa. Wewe ni ukti nani?
Zakia.
Zakia, unasoma sura gani hapa?
Amma.
Amma yatasalun. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, nikisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumtukuze kwa sababu ndio kipenzi kikubwa cha Mwenyezi Mungu na ni kipenzi chetu. Na amesema kwamba yote atakayemsalia mtume basi atakuwa na makazi mazuri kesho ahera. Hebu niambie, alinyonyeshwa na nani?
Halima Tusadia.
Halima?
Tusadia.
Mashallah, jazakallahu khair. Hongera sana. Sasa bwana Shekhe, Mimi huyu nampatia mbili na wewe nakupatia moja. Umesikia? Haya, kwa sababu amekusaidia. Mwenyezi Mungu akulipe. Lakini hii hautasomea. Tampa mdogo wako. Hongera sana. Asanteni. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri bwana. Yes, ni Ramadhani Quiz ya Asam Online TV na bado tupo katika madrasa Tujumuiya Tuzawiya Tukadiria hapa Amani Gongo Store. Bado tuna wa challenge watoto kwenye Ramadhan Quiz, kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan maalum kabisa, ili kwa namna gani basi tuwaone watoto wetu wanavyopambana katika kuhakikisha kwamba wanadurusu yale masomo yao ambayo kimsingi walimu wao wamekuwa wakiwapatia. Na kama unavyofahamu basi, tumeelezwa kwamba unapoishika Qur'an basi wewe utakuwa ni mtoto bora, lakini vile vile itakwenda kukuombea kule tunakokwenda, kwa sababu kuna maisha baada ya hapa duniani, kwa maana tunakwenda akhera huko. Kitu kikubwa ambacho kitakwenda kutukomboa ni Qur'an, na ndio maana tukaambiwa mbora wenu ni yule ambaye anaisoma Qur'an na sio kuisoma tu, kuifanyia kazi. Sasa je, tunawapima watoto yale wanafundishwa wanayafanyia kazi na vitu kama hivyo? Naomba aje mwanafunzi mwingine hapa. Aje mwingine hapa, jitokeze yeye mwenyewe. Kuna swali dogo na rahisi sana. Dogo na rahisi sana. Nataka kuitoa tu. Dogo na rahisi sana. Hapana shehe, kwa sababu umeshakuja. Hapana, nataka aje mwingine. Dogo na rahisi sana. Au nimchague mimi? Nimchague mimi? Njoo. Njoo, njoo ndugu yangu. Njoo. Njoo. Al-Ustaz, mashallah. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mzima?
Jima.
Unaitwa nani?
Sahi.
Sahim. Upo sura gani? Unasoma sura gani hapa?
Alif.
Alifu unaijua yote? Hebu nisomee. Nisomee namna mwalimu alivyokufundisha hii alifu. Tuanze alif. Mimi nasema alif, haya tuendeleze.
Alif. Alif.
Umefunga leo? Kweli? Hujanywa maji? Tunatakiwa tufunge kuanzia saa ngapi mpaka muda gani? Saa ngapi? Saa 12? Kwa pale magharibi pale utakuwa unafuturu, si ndio? Kwa hiyo umefunga. Basi mimi nakupatia juzuu hapa. Hii usome. Nasikia? Asante sana. Yes, bwana, nafikiri tumalizie swali la mwisho. Kwa yule ambaye yote atakayetaka basi hapa aje tumalizie swali la mwisho ili tuendelee kutoa zawadi. Na zaidi wanawake hapa, natoa fursa kwa wanawake ili basi tuwaulize maswali kwenye hii Ramadhan Quiz ya Asam Online TV, na yule atakayepatia basi tutampatia zawadi zetu hizi ambazo tumekuja nazo hapa kwenye madrasa hii ya Jumuiya Tuzawiyatul Qadiria, na tutataka muwe walimu wazuri kabisa ili basi kesho na kesho kutwa na nyinyi muje kuwa watu bora wenye maadili, lakini wenye misingi ya kuwa na uzalendo na nchi yenu, lakini vile vile ya kumtambua Mwenyezi Mungu. Naomba basi aje mmoja tumuulize swali hapa ili basi kwa namna ambavyo itakavyokuwa. Sasa inabidi wakati ule sikuangalia maswali ambayo nimepatiwa hapa, inabidi sasa hivi niangalie maswali ambayo nimepatiwa ili nikupe zawadi, na zawadi itakuwa ni mahsus kwako. Mimi nataka unitajie swali dogo tu kabisa. Unaitwa nani kwanza?
Ayman Juma Shaban.
Mwangalie yule cameraman. Ayman Juma Shaban. Unasoma sura gani?
Ya ayuhal muzammil.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeshamsoma, unamjua? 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 Hujai kumuona lakini unamsikia tu. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie umuone. Umesikia? Kwenye ndoto, si ndio? Kwa sababu wapo ambao wanabarikiwa na tumeambiwa kwamba atakayemuona mtume kwenye ndoto basi huyo amemuona kweli. Wewe fanya ibada, Mwenyezi Mungu atakujalia utamuona inshallah. Tikia dua basi.
Amin.
Lakini vile vile mimi nakuombea siku moja uende ukazuru katika nyumba yake kule Madinatul Munawwara inshallah. Itikia amina basi.
Amin.
Inshallah. Haya, sasa mimi nataka uniambie hapa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa wapi?
Alizaliwa bi Makkatil Mukarram.
Alizaliwa Maka?
Makka tukufu.
Maka tukufu. Lakini of course alizaliwa Maka, si ndio?
Asante sana, shukran sana bwana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema za ziada zimwendee kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa niaba ya walimu wenzangu wa madarasa hii Jumuiya Zawiyatul Qadiria, tunatoa shukrani nyingi za dhati kwenu wageni mliokuja kutembelea katika madarasa yetu hii. Tunasema hatuna la kuwalipa, bali Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni ujira uliokuwa mzuri zaidi na ni mkubwa. Tunashukuru kwa sapoti yenu, kwa kushirikiana wenu nyinyi pamoja na sisi. Si mara ya kwanza hii kujumuika na sisi katika madarasa hii. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu insha Allah akulipeni kila la kheri kwa baraka na utukufu ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Insha Allah, panapo majaliwa tuzidi kuwa pamoja, tuendelee kuwa pamoja, tushirikiane ili Mwenyezi Mungu atujalie haya tunayoyataka, tunayokusudia yatimie insha Allah. Kwa hiyo kuanzia hapo sina zaidi, nasema ahsantum, jazakumullahu khair.
Na swali la mwisho kabisa ambalo ndilo nilikuwa nalo hapa kwenye Asam Online TV, kwa namna ambavyo tupo na maswali haya. Hii ni Ramadhan Quiz na nyuma ya kamera ni Jabir Rizwani Kasim, mimi ni Musa Rashid.